Mapato Tanzania TRA imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 8.56 ikilinganishwa na lengo la shilingi trilioni 8.68, ambayo ni sawa na asilimia 99 ya makusanyo yote katika kipindi cha mwezi Julai 2015 hadi Februari 2016, ambapo kwa mwezi Februari pekee imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.04 kwa Tanzania bara na Zanzibar, sawa na asilimia 101 ya lengo la shilingi trilioni 1.02.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na Kaimu Kamishna Mkuu wa TRA Bwana Alfayo Kidata, ambapo amesema makusanyo hayo yanatokana na ari na uthubutu ambao TRA imejiwekea katika kusimamia na kuhakikisha inaendelea kuziba mianya ya ukwepaji wa kodi na kuweka mazingira rafiki kwa mlipa kodi. Pamoja na mambo mengine, Bwana Kidata amezungumzia ugawaji bure wa mashine za kielektroniki za kutolea risiti EFDs kwa wafanyabiashara wadogo ambao hawana uwezo wa kununua mashine hizo, ambapo kwa sasa wako katika hatua za mwisho kukamilisha manunuzi, mpango ambao hautawahusu wafanyabiashara wakubwa.
Kwa mtu ambaye ana nia ya dhati, haliwezi kuwa ni pingamizi la yeye kumiliki hiyo mashine, kwa sababu mwisho wake ile gharama inarejeshwa na serikali. Sasa lakini kuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tuko kwenye mchakato wa kununua mashine ambazo kipaumbele kitakuwa kwa wale wafanyabiashara wadogo ambao hawana uwezo wa kununua mashine hizi kwa uharaka.
Jitihada zetu za kupambana na magendo. Magendo nchi yetu kama ambavyo mnafahamu ni kubwa sana na njia za panya ni nyingi sana, hasa katika ukanda huo wa bahari ya Hindi kutoka Tanga mpaka Mtwara. Sasa hivi tumeanzisha kanda 5 ambazo kila siku tuna 24 hours patrol.
Aidha, ametangaza kukoma kwa matumizi ya bei elekezi katika mchakato wa uthaminishaji wa bidhaa bandarini kuwa ni kinyume cha sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hivyo TRA itaendesha shughuli za kiforodha kulingana na sheria husika. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.